Tafadhali naomba lako sikio na wako makini. Alikuwepo mcha Mungu mmoja huko Basra nchini Iraq. Alipokaribia kuaga maisha ya dunia na yeye yupo katika kitanda cha umauti, walikusanyika pembezoni mwake jamaa zake akiwemo mke na watoto wake. Mcha Mungu huyo akajivuta na kumsogelea baba yake na kumuuliza, ewe baba yangu, ni kipi kinachokuliza? Baba yake akasema, ewe mwanangu, nalia kwa kuwaza upweke wangu baada yako na itakuwaje pale nitakapokukosa. Mcha Mungu huyo akageuka kwa mama yake na kumuuliza, ewe mama yangu, ni kipi kinachokuliza? Mama yake akajibu, nalia kwa kuwaza ni vipi nitaweza kuumeza uchungu wa kuniacha ewe mwanangu. Mcha Mungu huyo kisha akageuka kwa mke wake na kumuuliza, ewe mke wangu, ni kipi kinachokuliza? Mke akajibu, nalia kwa kuukosa wema wako tena na kuwa muhitaji kwa mwingine baada ya kuondoka kwako ewe mume wangu. Kisha akageuka kwa watoto wake na kuwauliza, enyi wanangu, ni kipi kinachowaliza? Wakajibu kwa kusema, tunalia kwa sababu ya unyonge wa uyatima na udhaifu utakaotupata baada yako ewe baba yetu. Baada ya hapo, kwa muda huo akawatizama jamaa zake na akalia sana. Wakasema kwa kumuuliza, wewe je, ni kipi kinachokuliza? Akasema, nalia kwa sababu nimeona kila mmoja wenu analilia nafsi yake na sio mimi. Je, kuna yoyote kati yenu ambaye amelia kwa sababu ya urefu wa safari yangu na uchache wa fungasho la matendo yangu? Je, kuna yoyote kati yenu ambaye amelia kwa sababu ya kitanda changu kitakachokuwa katika vumbi na udongo? Je, kuna yoyote kati yenu ambaye amelia kwa kile nitakachokutana nacho kunako hesabu na malipo yangu? Je, kuna yoyote kati yenu ambaye amelia kwa sababu ya kisimamo changu kesho mbele ya Bwana wa mabwana? Kisha bwana huyo akaanguka kifudifudi, wakamtingisha naye wanakuta kisha kufa. Suali ni je, umeanza kujiandalia cha kwenda nacho au bado unaona muda upo na ukafikiri kuna anayekulilia kwa ajili ya nafsi yako? Jawabu unalo, na sasa ni muda wa kufikiria tulipo na twendako, kwani siku hiyo ni nzito. Kila mmoja ana la kwake linalomshughulisha yeye mwenyewe. Anasema mwingi wa rehema, mwenye huruma, muumba mbingu na ardhi, huku akituzindua ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie inayoyatanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayoyatenda.